Hili ndilo jambo la hatari na baya kuliko mambo yote kiroho. Yaani kama kuna mambo ambayo yamempata mtu kiroho, kati ya jambo baya, kati ya jambo ambalo likikupata, yani sijui, pambana, ng'ang'ana, utoke hapo, ni jambo hili. Ikiwa umezimishwa kimaombi, yani ukiwa umepata shambulizi, umepata attack ya kuzimwa roho ya maombi, unalala bila kuomba, unaamka bila kuomba, unakula bila kuomba, unajisahau kuomba, ukipanga kuomba unapatwa na usingizi mkali. Yaani mtu wa Mungu, kama kuna kitu cha kukikimbia na cha kukishinda na cha kukipambania, basi ni nguvu ya maombi. Adui akikunyang'anya nguvu ya maombi, huna silaha, huna chochote. Yaani wewe ni mateka. Yaani wewe ni bure kabisa. Shetani atakuingilia kwa namna zozote zile, atakuharibia maisha yako, atakuvuruga, atakufanya vyovyote vile. Na bahati mbaya sana ukawa huna watu wa kukuombea. Hapo utakuwa ni lango la wanyang'anyi, utakuwa ni kambi la maadui, utakuwa ni mahali ambapo mashetani na nguvu za giza wanakutana hapo. Neema ya Mungu bado ipo. Unao nafasi ya kurejesha nguvu zako za kiroho. Unao nafasi ya kumrejesha Roho Mtakatifu. Unao nafasi ya kurejesha nguvu zako za kuomba. Usikubali kulala bila kuomba. Usikubali kufanya mambo yako bila maombi. Mtu wa Mungu, kama hujaomba, tumetofautiana neema, lakini kama ni mwenzangu na mimi, kuomba kwako ndio kula kwako, kuomba kwako ndio mafanikio yako, kuomba kwako ndio majibu yako. Usikubali kukaa bila kuomba. Amani ya ndoa yako iko kwenye maombi. Unachokitaka kipo kwenye maombi. Ushindi wako uko kwenye maombi. Majibu yako yako kwenye maombi. Yaani ibiwa vyote, lakini usiibiwe maombi. Ng'ang'ana, pambana kurejesha maombi. Shetani anajua kati ya kitu ambacho ni silaha kubwa ya muamini, mojawapo ni maombi na imani. Imani yako na maombi yako ni kitu muhimu sana. Kwa sababu maombi yanaweza karejesha nguvu ya kusoma neno. Maombi yanaweza karejesha vitu vilivyopotea. Maombi yanaweza karejesha majibu yaliyokuwa yamezuiliwa. Maombi ni muhimu sana. Maombi ni muhimu sana. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 17 na kuendelea. Anasema ombeni bila kukoma. Nini kimekukomesha kuomba? Nini kimekufanya uache kuomba? Nini kimekufanya usiendelee kuomba? Biblia inasema kwamba tuombe bila kukoma. Ukiendelea mbele kuna mambo mengi mazuri hapo, lakini pointi yangu ni kwamba tuombe bila kukoma. Yaani ombeni bila kukoma. Kuomba kwetu ndio majibu yetu. Kuomba kwetu ndio matokeo yetu. Kuomba kwako. Omba. Omba. Yale maombi yako ya kwanza yako wapi? Hayo magoti yako yanafanya nini? Piga magoti chini, mlilie Mungu. Kinywa chako paza sauti mbele za Mungu. Liitie jina la Bwana majeshi. Mwite Mungu. Shida hiyo inayokusumbua itaondoka. Mambo hayo ambayo yanakusumbua yataondoka ukiomba. Ukiomba vitu vitafunguka. Biblia inasema katika kitabu cha Injili ya Yohana sura 15 mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote au lote, nanyi mtatendewa. Tuombe lolote tutatendewa tukikaa ndani ya Yesu. Ni kweli uko ndani ya Yesu. Ni kweli neno la Mungu liko ndani yako. Ni kweli wewe unaenda kanisani. Ni kweli uendi kanisani, pengine imani nyingine. Vyovyote vile. Ni kweli unamwamini Yesu. Lakini kama unamwamini Yesu na uombi ni bure. Amua sasa kuomba. Amua kumshinda huyo roho wa shetani anayekufanya usiombe, anayekupa usingizi, anayekupa uchovu, anayekamata maneno yako, unashindwa kutamka, unashindwa kuongea. Kuna mtu akikuangalia hivi anasema Yesu uko vizuri, lakini wewe kiroho huwezi kuomba, huwezi kujisimamia, huwezi kupambana. Mwanzo ulikuwa unaweza kulitia jina la Bwana, lakini sasa hivi ujasiri wako wa kiroho wote umeondoka, nguvu zako za kiroho zote zimeondoka, neema ya Mungu iliyokuwa mwanzo imepotea, huwezi tena kuomba, huna ujasiri tena wa kuomba. Adui amepata mlango, adui amepata njia ya kukufungia. Leo ninakuombea Mungu arejeshe roho ya maombi. Mungu arejeshe roho ya maombi. Mungu arejeshe roho ya maombi. Mungu arejeshe roho wa maombi ndani yako.
Pokea roho ya maombi, pokea nguvu ya kuomba, usilale bila kuomba. Mungu akikupa neema zaidi, amka usiku wa manane, omba. Fanya maisha yako kuwa maombi, weka maombi kwenye simu yako, kwenye redio yako, yaendelee kukusindikiza. Hayo mandoto mabaya hayatakupata. Hivyo vitu vibaya unavyosema vinakufuatilia vitakupata, kwa sababu imani inatengenezwa na kitu unachokisikia. Unasikiliza vitu vibaya mara nyingi, unasikiliza hadithi za kukutisha, unasikiliza vitu vya ajabu ajabu vinakutishia. Epuka kusikiliza hivyo. Anza kusikiliza ushindi. Usitafute mambo yatakao kushusha imani, tafuta mambo yatakao kuinulia imani. Nataka niombe nawe katika maombi ya siku ya leo. Mungu Baba, ninaomba na mtu huyu, ninarejesha nguvu yake ya kuomba. Ewe adui shetani, nimekukataa. Kwa kuwa Roho Mtakatifu ndiye msaada wetu wa maombi. Roho wa Mungu ninakushusha sasa. Karibu ndani ya mtu huyu. Pokea Roho wa Mungu mahali ulipo. Kama kuna dhambi au kuna mzigo wa kiroho umekukamata, Mungu akutakase, akupe neema mpya. Anza upya na Mungu sasa. Mwambie Mungu, naomba unisamee. Mungu naomba unitakase, naomba unirehemu, nioshe sasa. Nimekuja mbele zako, ni mwanadamu sijakamilika, lakini naomba Roho wako wa maombi arejee ndani yangu. Pokea Roho wa maombi hapo ulipo. Pokea nguvu ya kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, paza sauti. Hayo maneno ambayo yanatoka, hata kama unasema sijui kuomba, ita tu Mungu, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu. Tamka maneno mawili matatu, mwishoni malizia kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako, naomba nguvu zako. Msaidie mtu huyu ambaye saa hii anaangamia kwa kukosa kuomba. Kuna vitu vyake vinaharibika, lakini adui amempa usingizi, anamfanya alale wakati yeye ndo anatakiwa atoe majibu, yeye ndo anatakiwa asimame. Kuna mtu yuko hapa, mambo yake yanaharibika, vitu vyake vinapotea, maisha yake yanakuwa chini, kumbe inatakiwa aombe, apige hizo nguvu za giza. Kumbe hii ni vita ya kiroho ambayo inatakiwa apambanie. Baba, naomba nguvu kwa mtu huyu na kuombea. Pokea nguvu hapo ulipo, pokea nguvu na ujasiri wa kiroho, huo uzito kuachie. Endelea kutamka kwa kinywa chako, omba, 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 mwite Mungu, mwambie Mungu nisaidie, na kataa roho ya uzito, kila roho ya uzito iliyonivaa na ikataa. Ewe pepo uliyekamata kinywa niachie, uliyekamata mikono yangu, anza kufanya matendo ya imani. Ondoa, ondoa vitu vibaya, ondoa kwenye akili yako, kwenye mawazo yako, kwenye mwili wako, ondoa kila uzito kwenye mabega, kila uzito kwenye kinywa ukuachie kwa jina la Yesu. Ewe pepo unayempa uzito mtu huyu, na kuamuru toka. Ewe roho chafu, toka kwa jina la Yesu. Achia kinywa hicho, achia mtu huyu aombe. Roho ya uzito, roho ya ububu, toka. Roho ya kukosa maneno ya kuomba ikuachie. Roho ya kukosa ujasiri wa kuomba, hilo pepo la usingizi, ukitaka kuomba unajisahau, unavamiwa na usingizi, huo usingizi na ukataa. Toka roho ya usingizi, toka roho ya usingizi, toka pepo la usingizi. Unamfanya alale bila kuomba, unamfanya asishtuke usiku, na akishtuka yuko bize na simu, yuko bize na mambo mengine, lakini kuomba adui umemnyang'anya ujasiri wake, na kuamuru moto, toka kwa jina la Yesu. Achia malango yake maombi, achia malango yake maombi, na kufungua malango yako ya maombi yafunguke. Roho Mtakatifu akusaidie. Natuma malaika wa maombi, natuma malaika wa maombi. Pokea, pokea, pokea nguvu, pokea ujasiri wa kuomba. Roho wa Mungu akusaidie, Roho wa Mungu akusaidie, Roho wa Mungu akusaidie, Roho wa Mungu akusaidie, Roho wa Mungu akusaidie. Pokea mafuta ya kuomba, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, ukawashinda maadui. Huyo adui anayekamata kinywa chako, anayekamata ujasiri wako, toka we pepo, toka we uzito, toka kwa jina la Yesu. Wewe ni roho kamili, tunakukataa, ninakuvua. Achia nguvu zake mtu huyu. Huyu mtu ana neema kubwa, ana nyota kubwa, ana nguvu kubwa ya kiroho, ana mamlaka kubwa ya kiroho. Pokea mamlaka maradufu, pokea mamlaka mara tena, pokea mamlaka ndani yako, pokea mamlaka ndani yako, pokea mamlaka ndani yako. Mahali ulipokuwa unachoka, mahali ulipokuwa uwezi, Mungu akusaidie. Na ongeza mafuta mapya, pokea mafuta maombi, pokea mafuta maombi. Hiyo roho ya kukata tamaa kuomba, roho ya kuishiwa maneno ya kuomba, roho ya uzito iondoke. Pokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, roho ya maombi, roho ya maombi. Bubujiko, bubujiko, bubujiko. Ulikuwa unaweza kuomba na kububujika, wakati huu adui amekuibia nguvu yako ya maombi, amekuibia kuomba kwako, huwezi tena. Ukiomba una maneno ya pointi, una pointi za kuomba, unapata usingizi, unapata uchovu, lakini kuna vitu vyako vinaharibika. Kuna watu wanatakiwa waombewe ili mambo yao yaende vizuri. Kuna mahali unatakiwa usimame ili vitu vitokee. Mungu akusaidie. Simama mahali palipoharibika, simama kwenye zamu yako, pokea neema kusimama kwenye zamu yako. Ile misuli ya imani, misuli ya maombi ijae ndani yako, ile nguvu ya maombi ijae ndani yako na kuinua sasa. Inuka, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya maombi, ile nguvu ya maombi, na kuita wewe prayer warriors, na kuita kwa jina la Yesu, na kuita, na kuita, na kuita, na kuita mwanajeshi wa Bwana. Naita nguvu za Mungu juu yako, lile jeshi la Bwana la maombi. Pokea jeshi la Bwana, pokea majeshi ya Bwana, pokea majeshi ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana. Yale majeshi ya vita, yale majeshi ya vita, yale majeshi ya vita yaende huko huko alikokufungia, yaende huko huko alikokufungia. Naita majeshi ya Bwana, Naita nguvu ya Bwana, naita nguvu ya Bwana na kuconnect na silaha za kiroho. Pokea ujasiri wako, pokea nguvu zako, pokea kibali chako. Roho ya giza ikuachie. Kae pepo uliyeleta magonjwa, uliyeleta uharibifu, uliyemvamia mtu huyu, humo ndani hautakaa, hautakaa ndani ya mwili wake, hautakaa ndani ya familia yake, hautakaa ndani ya chochote kile cha kwake. Mikono hiyo naigeuza ipate moto, nageuza kinywa kipate moto, nageuza mwili huo uwe moto wote. Fire in Jesus name. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Pokea moto wa maombi, moto uteketeze nguvu za giza, vizito vyote vikuachie, mapepo yote yakuachie, maruani yote yakuachie, ngome za kipepo zikuachie. Yes, chemka sasa, chemka kimaombi. Chemka kimaombi. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Ruha Kadesh, Ruha Kadesh, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu msaidie mtu huyu, Roho wa Mungu msaidie mtu huyu. Pokea Roho wa Mungu, Roho wa maombi, Roho wa maombi, Roho wa maombi, Roho wa maombi. Uko wapi mwana maombi? Uko wapi mwana maombi? Ulikuwa unaweza kuomba mwanzo, sasa hivi mbona tena uombi? Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa na kutia nguvu, na kutia nguvu. Endelea kuomba. Hayo maneno yanayotoka kwenye kinywa chako, endelea, usiyapuuze. Hicho unachosikia kukiombea, hicho ndio kinachotakiwa. Utaendelea kupata vitu vya kuviombea. Mungu atakuongoza, utajikuta unazama zaidi. Mungu anakukumbusha hiki, Roho Mungu atakukumbusha hiki na kile. Hicho anachokukumbusha hicho kiombee, ni kitu cha muhimu, kitaleta matokeo kwako. Mungu anakukumbusha jambo lolote, liombee, lifanyie kazi sahihi. Useme nitafanyia kazi baadaye. Mungu akusaidie. Kuna mafunuo unayapata, kuna msukumo unaopata, ufanyie kazi. Fanyia kazi huo msukumo, fanyia kazi huo msukumo. Usiogope, usiogope. Huyo ni Mungu anakusaidia. Hiyo ni wakati wa Mungu inakuja juu yako. Hiyo ni neema ya Mungu iko juu yako na kuongezea mafuta mapya. Pokea nguvu ya kuomba. Pokea, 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 pokea kifukutu cha maombi. Pokea nguvu ya maombi, pokea joto la maombi katika jina la Yesu. Usipoe, usipoe, usipoe. Usimzimishe roho, usimzimishe roho, usimzimishe roho. Anza kuomba, endelea kuomba. Roho wa Mungu akusaidia, afungue macho yako, akupe nguvu ya kusoma neno, akupe nguvu ya kuomba, akupe nguvu ya kuamka usiku wa manane, akupe nguvu ya kuomba, akupe nguvu ya ratiba yako irejee. Pokea ratiba ya maombi. Hiyo madhabahu ambayo umeanza kuomba nayo leo ikatende kazi zaidi sana kwako katika jina la Yesu na kufungua. Pokea nguvu ya maombi kwa jina la Yesu. Amen. Endelea kuomba kwa kadri Roho wa Mungu anavyokusaidia. Nimeomba na wewe, lengo ni kukusogeza kwenye hatima kuendelea kuomba. Haijalishi wewe ni imani gani. Yesu wetu anatenda kazi pasipo ubaguzi. Mwite tu Mungu atakusaidia. Omba tu kwa lolote, utaenda kuona matokeo. Maombi ni dawa, maombi ni tiba. Usiyapuuze. Ile nguvu yako ya kiroho iendelee kuchemka ndani yako. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Mchungaji Godwin Ayubu Ndelwa. Niliomba na wewe. Naamini maombi haya yamekuvusha na yamekutia nguvu. Ikiwa unahitaji msaada zaidi wa kiroho, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema.